Karibu katika darasa letu lingine la ujasiriamali, tukiwa tunatimiza sera yetu inayosema kwamba chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Leo hii nakuletea kitu cha kawaida kabisa na kuvifanya kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Lengo letu kila mtu ajifunze na aweze kujipatia kipato, ili kuweza sisi kutusupport sisi vijana ambao tunafanya shughuli kama hizi. Jaribu kusubscribe account yako chini, utakuta neno subscribe, gusa alama ya kengele. Kama una maoni zaidi comment, ili tu kama unahitaji darasa lingine zaidi una comment hapo darasa gani lingine unataka, sisi tutashoot video na tutaweka. Leo nakuletea utengenezaji wa makapu yanayotumia kamba za plastiki kama hili hapa. Haya ni makapu yanayotumia kamba za plastiki. Nadhani wengi mnafahamu. Leo nakuwaletea jinsi ya kutengeneza. Awali ya yote, kabla tujaenda kwenye jinsi ya utengenezaji, lazima tuyafahamu kiundani vitu gani vinahusika kwenye makapu ya kamba za plastiki. Vitu ambavyo vinahusika katika utengenezaji wa makapu ya kamba za plastiki, kwanza kamba. Kamba hizo kama hii hapa tunaiona kubwa namna hii, hii inakuwa inachomolewa hivi. Hapa ndo unakata. Unakata kutegemea na ukubwa wa kapu, tutaona mbele inakuwaje. Kuna kamba zingine namna hii, maana yake hauwezi kutengeneza kapu lenye kamba la aina moja, rangi aina moja. Lazima utengeneze kapu lenye kamba aina tofauti tofauti, kama hivi na kamba aina mbili. Kwa hiyo sasa ndio maana kuna rangi hii, kuna rangi hii, kuna rangi tofauti tofauti. Husika nami katika chaneli yangu ya Sunrise TZ ili uweze kupata notification mbalimbali kisha subscribe hapo. Sasa ngoja tuende kwenye kuonyesha jinsi gani malighafi zetu kuanzia kamba na zingine zote. Asante. Malighafi gani au mahitaji gani yanatumika katika kutengeneza kamba za plastiki ya makapu ya plastiki? Sorry, sio kamba za plastiki, makapu ya plastiki. Vitu gani ambavyo vinahusika katika kutengeneza vitu hivi? Kwa hiyo sasa vitu ambavyo vinahusika katika kutengeneza makapu ya plastiki, kwanza ni kamba. Ni awali nilishawahi kusema ni kamba. Pia kamba hizi zinakuwa different color, maana rangi tofauti. Alafu pili, malighafi ya pili unakuwa na kamba kama hii hapa. Mahitaji ya pili, kamba kama hii zinakuwa ndefu kabisa. Hizi kamba hizi kazi yake hizi ni kutengeneza mishikio. Ndani ya mshikio ndani mle ndio inakaa hii kamba, unaificha vizuri kabisa haionekani. Alafu kitu kingine kuna mkasi. Mimi natumia huu mkasi kwa ajili ya kukatia hizi kamba. Unataka urefu wowote ambao unauhitaji. Kwa hiyo unatumia mkasi kukata hizi kamba. Kwa hiyo sasa hapo ngoja nikaelezee kapu moja kwa moja jinsi gani unakata kamba. Kamba ukatikati tu kwa kubuni eti urefu wote kama hivi hivi. Lazima uwe na kapu. Kama unataka kutengeneza kapu, lazima uwe na kapu ili uweze kutengeneza kapu. Kwa katika kapu kuna kamba za aina tatu. Kamba ya aina ya kwanza ni ya kutoka hapa hadi hapa, kutoka hapa hadi hapa. Kamba ya aina ya pili kutoka hapa hadi hapa. Nadhani tumeelewana, kutoka hapa hadi hapa. Kamba aina tatu kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo kamba hizo lazima uwe na urefu ambao unauelewa kwamba urefu gani. Na pia ukiachana na urefu, pia lazima uwe na idadi ya hapa hadi hapa ni ngapi, hapa hadi hapa ni ngapi, na hapa hadi hapa ni ngapi. Nitahesabu haraka haraka ili nikuonyeshe. Hapa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Kwa hiyo upana wetu ni 11. 1 2 3 4 5.